In Kenya is totally different, si kama America. Unajua America kuna two big political parties, the Republicans and the Democrats. Hapa Kenya hatuwezi kuwa hivyo, tuko na vyama ndogo ndogo za kikabila ambazo zinaungana kwa misingi yao wenyewe, but the interest is not that ita favor mwananchi in any case. Ndio imefanya hii nchi imestagnate. Tungekuwa na vyama mbili tu, serious political parties like Democrats and Republicans. Kama wewe ni Mdemocrats hawezi vuka uingie Republican, na kama wewe ni Mrepublican una maintain kuwa Mrepublican. Si kama Kenya, unaona mtu amepita kama independent candidate hapa Kenya. Independent candidate ukishapiga kura, tumekuonea huruma, tumekupea kura, unaenda unavuka boda, unaingia serikali ama unaingia upinzani. Shida ni nini? Wewe tumekuchagua as an independent candidate, which means wewe ulishindwa kuingia kwa chama before election, ama wale watu hawakukutambua before election. Why is it that una form post election coalition na hao watu wenye walikukataa, ilhali wananchi walikuchagua as an independent candidate? Kama ulichaguliwa as an independent candidate, maintain your stand yako kama independent candidate kwa bunge, ndio usipee hao watu bargaining power benefit, ile simple majority. Wabunge wanakuwa wengi kwa sababu wewe ulijiunga nao, ama hao wanakuwa wachache kwa sababu wewe ulijiunga nao. Election yenye inakuja, wananchi lazima tukue very keen, tu analyze hao watu, tu internalize hao watu, tujue hao watu what are they standing for, wanasimamia nini, kwa sababu hao watu wanatuchanganya, wanatuchanganya. At the end of the day tunaweza kulia every year, year in year out, tunalia they are not working, hawafanyi kazi, ili hali sisi wenyewe ndio tuliwachagua. So we have to make sure that tunakaa chini as citizens, kwa sababu sisi ndio tutaumia at the end of the day. So Kenyans, we need to be very careful with this political conmen. Wanasiasa wote, almost all of them, hakuna mtu saint hapo. Hawa watu wote ni wakora, wanajaribu kucheza na psychology yetu na tunawapea kura. So we have to make sure that tunaangalia watu background yao na vitu zingine, ndio tuweze kujua tutapea nani mwenye ataweza tuletea. Kuanzia kwa MCA, usiangalie tu kule juu, anza na MCA, anza na hii watu inaitwa women rep, wabunge, sababu hawa watu ndio wamestagnate development kwa hizi sub counties. Barabara kama haipiti, lazima tuangalie mbunge, kwa nini haongei? County government iko na kazi yake, tunaangalia kazi ya county government tuone wanafanya kazi gani. Tunauza governor, ma MCA tunawachagua kwa sababu yafaa waangazie mambo ya county. So vijana lazima waangaliwe, wasiendelee kulia. So please, serikali lazima muangalie vijana na watu wengine so that we can continue pushing the economy of this country for the better. Hii ni Bunge ya Mwananchi, hapa ni Free Area, na tutaendelea kuangazia issues bila kutukana mtu, bila kufanya nini, but tutaangazia issues zote zenye zinahusu mwananchi.